Hapa zamani. Yaani naomba mrudi nyuma hivi, tunataka tupate na jina hapo.
Kwa hali ilivyo ndio masaa machache toka kuapishwa, kwa hiyo bado signals zina search na kukaa vizuri, lakini nimefurahi kwa mapokezi. Mimi ni mdau mkubwa sana wa elimu. Ndio kazi pekee niliyoshawahi kufanya maishani mwangu toka nimemaliza chuo nikawa mwalimu IFM, baadaye IAA. Kwa hiyo kwa ujumla, hii ni sekta ambayo binafsi naipenda toka moyoni na naiishi kila siku. Mpaka sasa hivi nina wanafunzi bado nafundisha na kusimamia dissertation. Na mimi ni IT background, computer scientist. Kwa hiyo matumizi ya technology katika elimu ni kati ya vitu ambavyo naviota na naviishi. Ni kati ya mambo ambayo mtegemee nitakuwa probably biased sana in the favor of technology kwenye elimu. Basi lakini labda tu kwa kuwa ni muda ni mfupi, labda tu itoshe kusema kwamba nimefika na nimefika kweli. Tegemea tu ushirikiano kutoka kwenu, tushirikiane, tuchape kazi na kazi iendelee. Asante tena wenyewe.
Sasa kweli kweli. Mwanzo mzuri. Kwanza najua mimi tuko wageni wawili hapa. Kwa hiyo nimshukuru sana Kipanga. Kule shuleni tunafundisha vijana wawe vipanga au vipi? Na Wizara ya Elimu ina nani? Namshukuru sana naibu waziri wetu, nasikia anaitwa QS. Ehe. Na manaibu makatibu wakuu na viongozi wote na nyie wote kwa maandalizi na mapokezi mazuri sana ya kutia bashasha. Wizara ya Elimu sio rahisi kwa sababu nimetoka kilimo. Kila mtu lazima ale kila siku, au vipi? Na ile ni Wizara ya Kilimo na Chakula. Kwa hiyo kila siku lazima uende kwenye kilimo. Lakini wakulima mara nyingi wanalima wenyewe, wengine hawana taarifa hata kuna waziri wa kilimo, unafahamu eh? Wanalima, sisi tunajaribu jaribu kuweka miongozo na kadhalika. Wizara ya Elimu, kila kijiji kina shule, au vipi? Kuna walimu na pale serikali inabidi iwepo kila siku. Tofauti na huku wengine wanalima shambani hawajawahi kumuona hata afisa kilimo siku hizi. Sisi huku huwezi kukwepa, hatuwezi kukwepa kufanya kazi na TAMISEMI kwa mfano, kuhakikisha kwamba tunafikia watu wote kule. Na kama mnavyofahamu, watu wanazungumza sana kuhusu ubora wa elimu sasa hivi. Watu wanauliza maswali mazito sana. Je, elimu yetu bado ni bora? Je, ina mwelekeo? Je, vijana wanaajirika? Je, tunafundisha kutokana na nguvu ya soko? Kwa hiyo tufanya nguvu ya soko ni muhimu, lakini tunaweza tukajisahau hatufundishi historia. Unaona eh? Kwa hiyo kuna mchanganyiko maalum hapa. Na ukimfundisha mwanafunzi physics, physics ni hiyo hiyo Tanzania, China, Urusi, Canada na kadhalika. Kwa hiyo ni maswali magumu ya kuangalia tunaendaje kwenye swala la elimu, na hii inahitaji utaalamu na wataalamu wako hapa, nyie mlioko hapa. Kwa hiyo naombeni sana tushirikiane. Kwa wafanyakazi wote naomba tu tufanye kazi kwa ujasiri, bila uoga, kwa utii, uaminifu, uadilifu, lakini ujasiri. Usifanye kazi kwa nidhamu ya uoga, ukaogopa sana kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ukiwa una safari unatafuta mlima kileleni huko, ukitumia nguvu nyingi sana kuangalia vichuguu usijikwae, unaweza ukapoteza kilele kilipo, ukaelekea sehemu nyingine. Kwa saa zote tuangalie tunataka kufanya nini kwenye wizara yetu hapa, na tuwe na ujasiri wa kufanya kazi yetu. Lakini vile vile sisi ni viongozi, tuna wajibu Na tunawajibika. Na ninawaambia watu siku zote, wizara ikiyumba anayelaumiwa yuko hapa mmoja. Kumaliza KM kwenye madokezo wa elimu, sayansi. DPP alijitambulisha ni yupi?
DPP tutamuona.
Au hayupo leo?
Yupo.
Alikuwepo. Okay.